Mheshimiwa Spika, awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu, pia nimshukuru Mheshimiwa Rais na wananchi wa Madaba kwa kupata fursa ya kutumikia jimbo la Madaba kwa awamu ya pili. Mheshimiwa Spika, moja katika mambo makubwa ambayo yamejitokeza kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais ni hoja na haja ya kuwa na uwekezaji jumuishi katika kilimo. Na hili Mheshimiwa Rais alilipa kipaumbele kwenye hotuba yake kwa sababu kubwa tatu. Sababu ya kwanza, sekta hii imeajiri zaidi ya 80% ya Watanzania. Lakini sababu ya pili ni kwamba 10% au kidogo na zaidi ya Watanzania ambao hawajishughulishi moja kwa moja na kilimo wamejiajiri kupitia sehemu ya mnyororo wa thamani wa shughuli za kilimo. Wapo waliojiajiri kwenye biashara ya mazao ya kilimo, wapo waliojiajiri kwenye usindikaji kwa maana ya agro processing, wapo ambao wamejiajiri kwenye kutoa huduma za kifedha yakiwemo mabenki, SACCOS, lakini wapo waliojiajiri kwenye usambazaji wa pembejeo, lakini pia wapo wengi ambao wamejiajiri kwenye huduma za ugani. Lakini pia sababu ya tatu, sekta hii ndio inayochangia 100% ya chakula cha Watanzania wote. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alitoa kipaumbele kikubwa sana katika kueleza namna gani sekta hii ipewe kipaumbele na ipewe msukumo katika safari hii ya miaka mitano, sehemu ya pili ya kipindi chake cha miaka 10. Sasa mimi leo Mheshimiwa Spika, naomba nitoe ushauri wa namna nzuri sasa ya kutekeleza haya maelekezo, ndoto na matamanio ya Mheshimiwa Rais kwenye sekta hii ya kilimo. Vitu ambavyo au jambo pekee ambalo linamfanya Mtanzania mkulima aende shambani akawekeze kwenye kilimo, kivutio au incentive ya mtu kwenda kulima ni upatikanaji wa soko la uhakika na tija kwenye kilimo. Haya ndiyo mambo makubwa yanayomfanya mwana Madaba, yanayomfanya mwana Songwe na Mtanzania mwingine aache shughuli zingine akalime, ni soko na tija kwenye kilimo. Mheshimiwa Rais alitoa kipaumbele miaka mitano iliyopita na kumekuwa na mafanikio, mipaka ilifunguliwa, masoko walau yalikuwa na unafuu. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, bado changamoto ni kubwa kwenye sekta hii upande wa tija kwenye kilimo. Kwa hiyo nilikuwa na mambo mawili ya kushauri, na kabla sijashauri nipongeze Profesa Mkenda na Naibu Waziri Bashe, wameanza vizuri sana katika kukabiliana na changamoto za sekta ya kilimo. Jambo la kwanza ambalo ningependa serikali iendelee kuweka msisitizo ni kuwa na mkakati madhubuti wa masoko ya kilimo. Bado hatujafaulu. Wakulima wa Madaba na maeneo mengine hata msimu huu wamepata shida ya soko la mahindi. Kwa hiyo ipo kazi kubwa ya kufanya. Nilidhani Mheshimiwa Waziri aangalie sana mkakati endelevu wa kuimarisha vyama vya ushirika ili vitumike kama sehemu ya kupambana na changamoto ya soko, lakini mkakati wa uwekezaji kwenye usindikaji wa mazao, sekta hii ni sekta mama ambayo itatutoa. Lakini eneo la pili, Mheshimiwa Spika, ambalo nitatumia muda mrefu kulifafanua ni hili la kuwekeza kwenye kupunguza gharama za kilimo. Mheshimiwa Spika, umeona jitihada zilizofanyika miaka hii mitano za kuhakikisha kwamba wakulima wanapata masoko ya mazao, lakini hata hivi pamoja na masoko kupatikana, faida ambayo mkulima anaipata kutokana na shughuli zake bado ni ndogo, na faida anaipata ndogo kwa sababu gharama za uwekezaji kwenye kilimo ni kubwa. Mheshimiwa Spika, mambo matatu yanachangia Miongoni mwa mambo mengi yanayochangia haya mambo matatu nilitaka niyaseme. Jambo la kwanza linalochangia gharama ya uzalishaji ni upatikanaji wa pembejeo kwa gharama nafuu. Lakini jambo la pili ni gharama za usafirishaji wa mazao maeneo ya vijijini, na jambo la tatu ni upotevu na uharibifu wa mazao baada ya mavuno. Mheshimiwa Spika, leo mkulima yupo Madaba na yupo maeneo mengine ya vijijini. Huko ndiko walikojaa Watanzania. Huko ndiko wanakokaa 80% ya Watanzania na wanajishughulisha na kilimo. Moja ya vikwazo ambavyo nimevisema ni upatikanaji wa pembejeo kwa gharama nafuu. Hili la upatikanaji wa pembejeo lina maeneo, lina mawanda mapana. Lakini moja katika maeneo ambayo nilitaka niisaidie na kuishauri serikali ni uwekezaji kwenye maduka madogo madogo ya kusambaza pembejeo vijijini. Pembejeo nyingi zinapatikana mijini, na huko vijijini ambako wakulima wapo hakuna maduka ya kusambaza pembejeo. Mkulima ili azalishe anasafiri kilomita nyingi kufuata pembejeo mijini. Hili nililisema katika bunge lililopita. Sasa Mheshimiwa, kinachokwaza, Mheshimiwa Spika, naomba nirudie, kinachokwaza upatikanaji wa maduka ya pembejeo vijijini ni gharama za uanzishaji wa maduka. Hapa ningeweza kwenda kwa details, lakini TPRI, TFRA na TOSCI peke yao, ili upate kibali cha kuwekeza kwenye duka la usambazaji pembejeo kijijini lazima uwe na 800,000 ambayo haihusishi kununua malighafi. Sasa hatuwezi kupata mapinduzi ya kilimo kama hatutaki kutoa hizi tozo. Hatuwezi kumsaidia mwananchi wa kijijini kupata pembejeo kwa gharama nafuu kama hatutaki kupunguza hizi tozo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hili naomba tutaenda nalo, lakini naomba tulizingatie. Tuondoe hizi tozo ili tusaidie wajasiriamali wawekeze kwenye maduka madogo madogo ya pembejeo vijijini, ili mkulima apunguziwe gharama za uzalishaji kilimo, ili hata kama atakosa soko zuri bado atauza kwa faida, kwa sababu atakuwa amezalisha kwa gharama ndogo. Lakini eneo la pili ni gharama za usafirishaji wa mazao vijijini. Nashukuru Mama Kilango amesema Watanzania wengi wamejaa vijijini. Huko ndiko kwenye changamoto kubwa za miundombinu ya barabara na madaraja. Bajeti ya TARURA ni ndogo sana kuweza kukidhi mahitaji yaliyopo vijijini. Leo mkulima amelima mazao yake ili kusafirisha sehemu ambayo angesafirisha kwa shilingi 100,000 anasafirisha kwa 500,000. Hiyo inaongeza gharama za uzalishaji. Mheshimiwa Spika, Mama Kilango amesema ipo haja ya kuangalia uwezekano wa kuongeza bajeti TARURA ili barabara za vijijini zijengwe katika ubora, zipunguze gharama za uzalishaji kwa mkulima mdogo. Ndiyo maana nasema ni mkakati jumuishi wa sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo haiwezi kukua kama barabara za vijijini hazijaboreshwa. Eneo la tatu, Mheshimiwa Spika, nililotaka kuliongelea na kuishauri serikali iangalie namna gani itapunguza upotevu na uharibifu wa mazao baada ya mavuno. Studies, tafiti zinaonyesha 30% ya zao la mkulima linaharibika baada ya mavuno. Sasa hii 30% kama ingeweza kufika sokoni ingempa faida huyu mkulima mdogo. Leo mkulima mdogo pamoja na gharama kubwa za uzalishaji zinazotokana na kutopatikana pembejeo kwa wakati na mahali kwa ukaribu, pamoja na gharama kubwa za usafirishaji bado ana.
Asante sana, hoja yako ya msingi sana, lakini muda.
Asante Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.